Hello.
Eh.
Habari ya asubuhi. Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Eh. Yes.
Wewe wanakuita nani my dear?
Mimi naitwa Gloria.
Gloria.
Eh.
Kutoka upande gani wa Kenya?
Mimi natoka Nakuru Salgaa.
Uko upande wa Salgaa.
Yeah.
Sasa Gloria, SMS yako tumeipata ya kwamba ungelipenda kuingia katika KesiMashinani court number 9.
Mhm. Ndio. Mm.
Hivi kesi yako ni gani Gloria kutoka Salgaa? Ndio.
Mimi niko na mzee.
Uko na mzee?
Eh.
Wow, what a good thing.
Tumekaa miaka karibu 4.
4 years katika ndoa.
Mm.
Wow, that's good.
Kuna watoto wawili.
Wow, amazing.
Amazing, amazing. Congratulations.
Congratulations.
Sasa mtoto mdogo ako 4 months.
Ehe. Ndio.
Na sasa imefika tu mahali akaanza kuchange
Ndio. Nani mzee wako sasa ama mtoto?
mzee sasa.
Kuchange unamaanisha kitu gani ukisema mzee amechange?
Yaani aprovide afanye chochote yako tu.
Ha provide chochote. Kabla change, niambie, kabla change alikuwa mambo yake anafanya kivipi?
Mm. Alikuwa tu sawa.
Sawa, pesa anakupatia pale nyumbani.
Eh,
Pale mnaishi labda mnalipa rent ama mko kwenu?
tuko tu kwetu hatulipi rent.
Hamlipi rent, eh?
Mm.
Chakula alikuwa akinunua sawa sawa?
Alikuwa ananunua sawa sawa, lakini wakati nilijifungua haja provide sana.
Unamaanisha nini kwamba haja provide?
Tulikuwa tu sawa, but sasa ikafika time hata yani ukimwambia hakuna hii anakugombanisha, hakuna hii anakupigia kelele, anakutumia vibaya.
Ehe. Ehe.
Sasa vitu kama hizo tu.
Wewe unafikiri shida iko wapi? Mbona amechange?
Sasa vile amechange, before tukutane na yeye alikuwa na dem.
Ehe. Ndio.
Sasa ndio juzi juzi hivi nikaona wamerudiana na yeye sasa.
Uliona aje wamerudiana? Unajua aje kwamba wamerudiana? Hii ni koti, tupatie evidence.
Huyo dem alikuja alikaa mpaka huku kwangu.
Kwako nyumbani. Ehe.
Na akaniambia sasa wamerudiana
Alikuja tu specific kwako nyumbani akwambia, Gloria, unajua ni aje, utajipanga sasa, tumeregeleana na mzee.
Hivyo sasa.
Hivyo.
Mm.
Huyo msichana anaishi karibu na wewe?
Anaishi lakini si mbali sana.
Mbali kama unaweza kusema kutoka kwako mpaka kwake ni walking distance, lazima utumie gari, boda boda ama?
Hapana, si gari ama boda, ni unatembea tu kwa mguu.
Kwa hivyo 5 minutes uko kwake.
Eh.
Okay, je, ushai kumuuliza mzee ni vipi umeregeleana na huyu mwingine akasemaje?
Nimuuliza hajarudiana na yeye nini, mpaka nikaita watu wa kwao.
Ehe.
Akaniambia pia hajarudiana naye, but sasa mimi nikamwambia alikuja mpaka huku.
Ndio.
Akaniambia ati ni uongo.
Labda tu mwanamke alikuwa anataka kukufilisha tu, kukufanya usikie vibaya tu, maybe hawajaregeleana na mzee.
Kuna possibility. Mm. Mm.
Lakini vile unavyozungumza ni kana kwamba uko sure.
Lakini sasa unajua naye ni vile sasa mzee amechange, hata yani niko na stress.
So kuchange kwa mzee ndo kuna kufanya wewe unashuku ya kwamba maybe ameregeleana na huyu mwanamke.
Eh.
Lakini hauna evidence vile unavyozungumza kama ni ukweli wameregeleana ama hawajaregeleana.
Ni kama juu sasa hata usiku anakaa usiku sana, saa 6, saa ngapi, saa 7.
Mm.
Yeye hufanya nini mzee? Kazi yake ni gani?
Mtanboy.
Yeye ni turnboy wa matatu.
Wa lori.
O turnboy wa lori.
Mm.
Maybe kazi imekuwa nyingi, maybe anachelewa kwa sababu maybe hiyo lori kazi imekuwa nyingi.
But sasa unajua sasa hawezi chelewa kila siku.
O kila siku anachelewa.
Kila siku anachelewa, kujaribu kumuuliza anakuambia.
So unashuku kwamba maybe upitie kwanza kwa ile nyumba nyingine kabla kuja kwako.
Mm.
Unataka tukusaidiaje mami?
Nataka tu mradi mnisaidie advice.
Advice, labda tunaweza kumwongelesha mzee?
Sasa sasa hivi kama ako busy.
Wacha tujaribu kumpigia simu tumwongeleshe, tumwambie mama, by the way yuko na stress na kadhalika na kadhalika.
Kama anaweza niletea shida. Unajua sasa ni mtu rafu.
Oh, is a rough guy.
Mm.
So huenda ikakuletea shida. So advice yangu kwanza, sipendi kudeal na ushahidi ambao ni half baked, ha?
Mm.
Mm.
Maanake ushahidi wako haudhihirishi kinagaubaga ya kwamba mzee wako anakucheat.
Eh. Mhm.
Unajua, ungenipatia ile evidence ya kwamba ni ukweli nimethibitisha Nimeona messages, nimesikia simu, tulimpata.
Simu zinapigwa, message ziko,
Message zinasema namna gani?
wanajuliana tu hali, wanaambiana vile wanapendana hivyo.
Ushai kuziona wenyewe hizo message?
Naziona alafu nikimuuliza ana delete.
Ana delete hizo messages. So kulingana na wewe uko 100% sure kwamba mzee wako ameregeleana na ex wake. Uko 100% sure.
Si sure vile but niko 100.
Si sure vile, lakini uko 100. You are not sure. Kile kitu utafanya, hii koti inakutuma, you go gather more evidence. Lakini hii kesi kwa hivi sasa, hii koti kwa hivi sasa imekuona kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kumshtaki bwanako. Manake kama hatutakuwa na ushahidi wa kutosha, kesi itakuwa ni ngumu.
Inabidi tupiliwe mbali.
So kile kitu utafanya, gather more evidence, kuwa na evidence ya kutosha kuhusiana na hii kesi.
Ndio.
So next time tutakupigia next time, utuambie kwamba uko na ushahidi wa kutosha, bwanako ni ukweli anaingia katika ile nyumba, analala, pitia kwanza pale ndio akuje kwako nyumbani.
Ehe.
At least mimi kama jaji nitakuwa na nguvu za kutosha kuendelea na hii kesi. Lakini kwa hivi sasa hata nikimuuliza prosecutor wangu anaambia hana evidence yote. Kuna mashahidi yote labda katika hii kesi?
Hakuna yoyote ambayo imefika. Hakuna chochote kimefika kwenye desk.
So hata prosecutor mwenyewe anasema kwamba hana chochote katika desk.
Kwa hivyo nifanye uchunguzi.
Ni uchunguzi zaidi.
Tunaomba ufanye uchunguzi zaidi, utupatie more evidence ya kuendelea na hii kesi.
So ndawatumia tena message.
Hivyo tu.
Ututumie message kwamba utuambie bwana Judge Mwashumbe na prosecutor Sugarboy, kwa hivi sasa niko na ushahidi wa kutosha wa kufanya hii kesi.
Sawa sawa.
Ni sawa?
Haya, asante.
All the best. Labda utakuwa umemaliza uchunguzi wako by when?
Labda kwa hii wiki tu.
Hii wiki tu tutakuwa tuko na evidence ya kutosha. Ukipata evidence ya kutosha, wewe tuambie kwamba you have enough evidence for us to prosecute your husband.
Sawa.
Lakini ongeza upendo kwa Bwana, uchunguzi ufanye lakini kwa njia salama.
Sawa sawa.
No violence, polepole na upendo uendelee.
Sawa sawa.
Okay?
Haya, asante.
Kwa mpigo tena zaidi.
Pigo.
Tuko mbele pamoja.
Pamoja.
Haya, poa.
Unajua bwana prosecutor, it is not good for us to look, it's like we don't know what we are doing.
Sure.
So it is good if you can get enough evidence. So you collect enough evidence and make sure you go to the ground.
Yeah. We are learned. We just don't hula baloo here and there.
So you go to the ground, you collect enough evidence for us to start this case again.
Sure.
Okay? Kwa mpigo tena zaidi. Inaitwa Kesi Mashinani. Kile kitu tunangojea katika hii kesi, by the way, ni evidence ya kutosha kwa sisi kuendelea na hii kesi. Maanake hakuna vile tutajiita koti na hatuna ushahidi wa kutosha.
Na tujasikia hata pande nyingine inaenda namna gani pia.
Exactly.
Labda ni false allegations. We don't work with false allegation.
Yes.
This is a paramount court.
Yes. It is not called false allegation, but it is false allegation. Okay, bwana prosecutor?
It's not allowed in court to rectify a learned fellow. You are rectifying a learned fellow in front of amateurs.
Court of Appeal, back to you.